Nimekutana na ndugu zangu wamekuja kunitembelea Hyatt Regency ndani ya Istanbul.
Yes.
Usiku huu tukijiandaa na mambo mengine ya misha kabisa.
Mizagamuo.
Ehe. Sasa ndugu zangu, Tamkeni neno moja.
Ndio.
He is not at all.
for sale At all.
At all.
At all. Never.
He is not for sale at all.
Never.
Maneno haya ndo kwangu Bugatti. Wana Yanga laleni baridi. Nazirudia tena.
He is not for sale at all.
Never, never, Never.
Never. Piga na msumari wa mwisho.
Tulia hapo, tulia.
Yeah.
Uga-
Thanks, huh?
Tunakuamini.
I think so.
Tunakuamini sana.
Hujawahi kula maneno yasifanye kazi.
Waambie tena.
He is not for sale at all.
Tetesi za usajili katika dirisha hili dogo la usajili la mwaka 2022 2023 limeendelea kuibua gumzo na mijadala katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini mjadala mkubwa ambao umetawala sajili hizi ni kuhusiana na gumzo ambalo limekuwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii likimuhusisha mchezaji Feisal Salum Abdallah alimaarufu kama Fei Toto, ambaye yeye tetesi zilianza pale ambapo kuliibuka kwamba tetesi huenda akatimkia kwenye klabu ya Azam FC, lakini hilo alikutosha tu, ni pale ambapo pia Feisal Salum aliweza kudeposit kiasi cha shilingi milioni 112 katika akaunti za klabu ya Yanga kama kitendo, kama hatua ya kuvunja mkataba wake rasmi na klabu hiyo. Lakini klabu ya Yanga waliweza kutoka hadharani na kuthibitisha kwamba ni kweli mchezaji huyo aliweza kudeposit kiasi hicho cha fedha kwenye akaunti za klabu ya Yanga, lakini klabu ya Yanga waliweza kuzirudisha pesa hizo kwa mchezaji huyo kama kitendo cha kukataa kuvunjwa kwa mkataba huyo, wakieleza kwamba kumekuwa na ukiukwaji wa kanuni katika mkataba unaomuongoza Feisal Salum Fei Toto. Lakini mjadala bado umeendelea kuwepo kwenye mitandao ya kijamii. Hilo halijatosha. Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameweza kuibuka pia na kutoa yake ya moyoni, ambapo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video akiwa na Baba Levo pamoja na Mwijaku, wakionekana kwenye video hiyo wakisema kwamba not for sale at all, kwa maana kwamba hauzwi. Video hii ikiwa inatafsiriwa kwamba Haji Manara anasema kwamba Fei Toto hayupo tayari kuuzwa na hauzwi. Hivyo ndo Haji Manara anavyoweza kusema kwamba hilo ndilo analolijua mpaka sasa, kwamba Feisal Salum Fei Toto hayupo tayari kuuzwa na hauzwi. Kwa hivyo Feisal bado ni mali halali ya klabu ya Yanga. Ndio hivyo basi, tetesi za usajili katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linaendelea hadi Januari 15, 2023. Tuendelee kusikilizia tuone itafikia wapi, na tutakusogezea taarifa zote za kila ambacho kinajiri kuhusiana na tetesi za usajili katika dirisha hili dogo la msimu wa mwaka 2022 2023. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na hata taarifa moja kuhusiana na michezo.